Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Nimekuwa nazungumza kwa habari ya siri juu ya vita vya kiroho,
I've been talking about the secret behind spiritual warfare.
lakini leo sitazungumzia hizo. Leo tunaongelea bonde la kukata maneno.
Today I'll be talking about the valley of making decisions.
Yes. Kiswahili anasema ni bonde la kukata maneno,
In Kiswahili they say bonde la kukata maneno,
lakini Kiingereza anasema ni mahali pa maamuzi.
the valley of decisions.
Yaani kwa tafsiri nyingine, Mungu amekuleta hapa
In other words, God has brought you here today to make a decision
leo uamue kuendelea kuonewa ama kushinda,
to continue to be oppressed,
kuendelea kuwa maskini ama kufika pale Mungu anapotaka.
to continue to remain poor, or to reach where God wants you to.
Nikukumbusha kidogo kwa habari ya siri juu ya vita vya kiroho.
Let me remind you slightly about the secret behind spiritual warfare.
Jambo nililolisema la kwanza, vita vyetu sisi ni vita vya rohoni.
What I said before is that our wars are spiritual.
Usiitoe vita ya kiroho mwilini, maana utakuwa umeshindwa.
Don't shift spiritual war into the flesh.
Na nikakuonyesha namna ambavyo wakati mwingine adui anatumia hisia
You have failed. I showed you sometimes how the enemy uses emotions to take you out.
kukutoa. Sasa watu wengi yamkini wana maswali, wanasema kwa hiyo mchungaji haturuhusiwi kukasirika.
So many people have questions. They ask, Evangelist, should you get mad?
Biblia inasema mkasirike lakini msitende nini? Dhambi. Kuna kiwango ambacho hasira inafika, inakuwa ni mlango wa adui.
There is a level in which your anger becomes the door.
Watu wengi hawajui kwamba hisia zetu ni milango katika ulimwengu wa roho.
Many people don't know that our emotions are the doors. Anger, bitterness,
Uchungu na mambo yanayofanana na hayo ni mlango wa kushindwa katika ulimwengu wa roho.
and things like these are the gate of failing in the spiritual warfare.
Kuna saa utajikuta umeshindwa kwa sababu umeendekeza mambo ya mwilini.
To the point you find yourself failing because you entertain things of the flesh.
Tunza uwanja wako wa vita.
Maintain your ground of battle.
Wachawi saa zingine wakikutafuta wakakushindwa, wataanza kukuchokonoa chokonoa mwilini.
Sometimes when wizards fail to attack you, they will begin to touch your flesh.
Na wakimaliza wewe unajaa hasira, unajaa kisasi, wanakuharibu.
And when they finish with you, you are being full of vengeance and the retribution, they destroy you.
Na nikakwambia pia ya kwamba tunakuwa vitani kwa kuwa shetani hajakubali kushindwa.
And I told you, we are always in spiritual warfare because Satan has not agreed to defeat.
Sababu ya kuendelea kufanya vita vya kiroho ni kwa sababu shetani hajakubali kushindwa.
We continue to wage spiritual warfare because Satan has not agreed to surrender.
Ingawa alishapigwa miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo bado anashindana na watakatifu.
Although he failed more than 2,000 years ago, but he strived with saints up to today, even today.
Lakini nikakwambia kwamba hatushindani na shetani kutafuta ushindi.
And I told you that we don't fight with Satan to seek victory.
Ni kushindwa kabla ya kushindwa.
It's failing before failing.
Kama kwenye mawazo yako unafikiri ya kwamba unafanya vita vya kiroho ili ushinde,
If at all in your thinking you think that is failing before failing.
ni kushindwa kabla ya kushindwa. Kama unafikiri ya kwamba unashindana na shetani
If you think that you are struggling with Satan in order to win.
ili ushinde, Kwa sababu shetani kwenye kichwa chake anajua alishashindwa miaka 2000 iliyopita.
Because Satan knows that he failed 200 years ago.
Lakini anapokutana na wewe unawaza kumshinda, anasema kumbe hujajitambua.
When Satan meets you, you think to overcome him. He says, oh, you don't know.
Hatushindani ili kushinda, tunashindana ili kuudhibitisha ushindi ule aliofanya Yesu Kristo miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
We don't fight in order to win. We fight to confirm, to prove. We fight to prove victory of Jesus Christ 2,000 years ago.
Wachawi wote walishashindwa kabla ya kushindana.
All wizards failed before they fight.
Mapepo yote yalishashindwa kabla ya kushindana.
All demons failed before they fight.
Adui anawatesa waamini wengi
The enemy is oppressing many believers because men don't know.
kwa sababu wengi wao hawajui ya kwamba hatushindani na shetani
We don't wrestle against Satan in order to overcome.
ili kumshinda. Tunashindana na shetani ili kumdhibitishia alishashindwa.
We fight with Satan in order to prove to him.
Na nilisema pia tumewekewa kushindana
I also said we are put to fight
ili tuwe na tuzo mwishoni.
in order to receive a crown at the end.
Nikasema pia kukosa ufahamu wa kiroho
I said also because of missing spiritual understanding about the spiritual warfare
juu ya vita vya kiroho kumewafanya watu wengi wakaangamizwa,
that has made many people to be consumed, witches destroyed them,
wachawi wakawaharibu, mizimu ikawaharibu, mapepo yakawaharibu.
the ancestral spirits destroyed them, and the demons destroyed them.
Kwa hiyo wakati mwingine lazima utafute sana ufahamu wa rohoni
Sometimes you have to seek so much spiritual understanding
kuhusiana na vitu vinavyoitwa vita vya kiroho.
about things we call spiritual warfare.
Pale mwanzo nilikuonyesha ya kwamba
Initially, I showed you that
kuna maeneo matatu lazima uweze kuyamaster na kuyashinda:
there are three areas you have to master and overcome.
vita vya kiimani,
The war of faith,
kuvipiga vita vizuri vya imani.
to fight the good fight of faith.
Na hapa ndio tunaweza kushindana na shetani vizuri kama tumeweza kuvipiga vita vizuri vya imani.
That's why if we can wage a good war of faith, we can struggle with Satan and overcome.
Lakini pia nikasema kuna vita vya kiroho,
But also I said there are spiritual warfare.
lakini pia kuna mitego ya kiroho.
But I also said there are spiritual snares.
Haya ni maeneo matatu ya muhimu lazima ukubali na uweze kushinda.
These are three main areas we have to agree to overcome.
Leo
Today,
tuko kwenye ibada maalum,
we are in a special service,
inasema ni bonde la kukata maneno.
the valley of decision.
Maisha ni ama unapambana
Life is either you fight
ama unashindwa.
or you fail.
Siku chache niliwaonyesha hapa nikawauliza swali.
A few days I showed you and asked you a question.
Na leo niwaulize wangapi wanapenda kuinuliwa?
And they ask you how many people want to be lifted up.
Kama unataka Mungu akuinue punga mkono.
If you want God to raise you, raise your hand.
Wangapi wanapenda kubarikiwa?
How many people want to be blessed?
Kama unataka kubarikiwa punga mkono.
If you want to be blessed, raise your hand.
Okay, hivyo hivyo wangapi wanapenda vita?
How many people want war?
Ni uongo kuamini ya kwamba utainuliwa.
It's a lie.
Hello?
It's a lie to believe you'll be raised.
Ama utabarikiwa
It's a lie to believe you'll be blessed without war.
bila vita. You are deceiving yourself.
Unajidanganya wewe mwenyewe.
Kama hakuna vita,
If there is no war,
there are times it's either you fight or you perish.
kuna wakati au upigane au ushindwe.
Sasa watu wanataka Mungu tu awabariki,
So people want God to bless them, but they don't like to wage war.
lakini hawataki vita. Saa zingine hawataki kusemwa vibaya,
Sometimes they don't like to be rebuked.
saa zingine hawataki kusalitiwa.
They don't like to be betrayed.
Wewe hujui hizo ni alama za ushindi.
You don't know that's a sign of victory.
Vita ni alama ya ushindi.
War. War is a sign of victory.
There are times in life is either you fight or you perish.
Kuna wakati katika maisha au upigane au uangamie.
If you are afraid of war,
Kama tu ukiogopa vita.
you are afraid with life.
Ukiogopa vita, unaogopa maisha.
If you are afraid with war,
Kama ukiogopa vita, unaogopa maisha.
you are afraid with life. And it will be in one day, your life will be nothing.
Na katika siku moja tu maisha yako yatakuwa si kitu.
Wangapi wamenisikia nilichosema? It will be in one day.
Itakuwa katika siku moja
That's why life will become nothing, irrelevant.
maisha yako yatakuwa si kitu.
Leo ni siku ya bonde la kukata maneno.
Today is the day of the valley of decision.
Ni siku ya vita vya kiroho.
It's the day of spiritual warfare.
Na bahati nzuri ni kwamba we are fighting when we are carrying a garment.
Fortunately, tunapigana. Tunapigana wakati tumebeba vazi.
Na wala hatushindani kwa mwili wa damu na nyama,
We don't strive with the flesh and blood.
Sio kwa akili za kibinadamu,
Not by human mind,
bali kwa uweza wa Mungu na nguvu zake.
but by the power of God and His authority.
Vyote ambavyo vimefanyika kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, tuko kwenye bonde la kukata maneno. Chochote ambacho adui amekifanya kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye uzao wako, sehemu yoyote,
Whatever the enemy has done to your life, in your economy, in your family, wherever,
uko hapa kwa ajili ya vita vya kiroho.
you are here for spiritual warfare.
Bwana ni mtu wa vita.
15.
Bwana ndilo jina lake. Paza sauti, soma hilo andiko.
The Lord is a man of war.
Sema tena kwa sauti.
Bwana ni mtu wa vita.
Aha.
Bwana ndilo jina lake.
Nataka ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vita.
I want you to know that our Lord is a man of war.
Alafu anasema Bwana ndilo jina lake.
And he said the Lord is his name.
Is a mighty man of war.
Ni Mungu mwenye nguvu wa vita.
Anaweza
He is a power
katika kuangusha ngome.
in a falling down stronghold.
Kwa hiyo Mungu tunayetembea naye leo hapa
So God, we are working with here now,
atakuwa hana huruma dhidi ya falme za giza,
will have no mercy against these principalities, the demons, the genies, the foundations of our families.
mapepo, majini, misingi ya familia. Yeyote atakayetekeleza nitakachomuelekeza kwa habari ya vita vya kiroho leo ataleta ushuhuda wa kupita kawaida. Kila atakayeangalia atashangaa. Na ili Mungu aingie vitani na wewe lazima ujue viwango vya vita.
For God to join you in the war, you must know dimensions of wars.
Mtume Paulo anatuonyesha vizuri sana ya kwamba
Apostle Paul is showing us very clearly that
kuna viwango vinne vya vita
there are four dimensions of war.
katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10.
In the book of Ephesians chapter 6, 10,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake.
finally, brethren, be strong in the Lord and the power of his might.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
For not wrestle against flesh and blood.
Sasa hapa ndio unatakiwa utafute vita yako iko wapi.
This is where you have to locate where your war is.
Paulo anaonyesha viwango vinne
Paul is showing us four dimensions of spiritual warfare.
vya vita vya kiroho. That means none of us you can never find in any place here. Yani hakuna hata mmoja ambaye vita yake haiwezi kupatikana kati ya hizi sehemu nne.
That means that none of your battles won't be found among these four areas.
Moja, anasema ni juu ya falme. Kuna watu mko hapa mnahitaji kupigana vita vya kiroho kwa sababu mnashindana na falme.
Some of you here, you need to fight spiritual warfare because you are striving against principalities.
Yaani vita yenu iko hapo.
Your war is with the principalities.
Falme. Wengine wanateswa na falme za giza.
Some suffer from kingdoms of darkness.
Hawa ndio wale watu ambao wanaona pambana majitu makubwa.
These are the people who dream fighting against the giants.
Shindana nao usiku na mchana.
You are wrestling with them day and night.
Je, unajua yamkini vita yako iko kwenye eneo la ufalme?
Do you know your war is on the side of principalities?
Hawa wanaweza wakaenda hadi kwenye makanisa na wakanisa wanaombewa na kuombewa, lakini kinachowapinga kwa kweli ni falme.
These people can go to churches and be prayed over, but what is against them is what we call principalities.
Sasa hapana, huyu jamaa hatuwezi kuruhusu aende kirahisi.
It says no. Principalities, they say no, we can't allow him to go just like that.
Masultani kwenye ulimwengu wa roho,
These are satanic people in the spiritual realm.
watu waliokalia nafasi za kiroho,
People who take in the spiritual seats.
wanasema ameokoka, lakini hakuna mahali ataenda.
They say he is born again, but he will go nowhere.
Ufalme wetu unashindana na yeye.
Our principalities are fighting against them.
Leo jioni ya leo ziko falme zitaangushwa na ngome zake katika jina la Yesu aliye. Yaani kuna watu ambao wameshikwa na falme,
There are people who are tied by principalities.
ndio kiwango cha vita yao.
The dimension of their war, not demons, not genies, but principalities.
Sio mapepo, sio majini, ni falme zinapingana nao.
Principalities against them.
Kitu walichokibeba ni kikubwa,
What they carry is great.
neema walionayo ni kubwa, vitu Mungu alivyoweka ndani yao hata wao wenyewe wanajua ni vikubwa.
They have great grace. What God invests in them, they know is great.
Lakini ufalme unapingana naye.
But principalities is against them.
Mara nyingi ndio watu ambao wanaona vitu kwenye ulimwengu wa roho lakini havitokei mwilini.
Most often these people see things in the spiritual realm, but they never come to pass.
Hizi ndo zinazuia watu wakuu wasiwe wakuu.
This is stopping mighty people not to become mighty.
Hizi ndo zinazuia watu waliobeba vitu vikubwa waonekane kama si kitu.
This is
Falme Zinasema huyu anatakiwa huduma yake inyanyuke, lakini haitakiwi, hawezi huduma yake kunyanyuka.
Principalities are saying his ministry has to go up, but cannot.
Falme Zinasema hata kama sema ni muombaji, tutashindana naye yeye jumlisha na maombi yake. Hata kama naomba, lakini pamoja na maombi yake,
Even if he's intercessor, with all the intercession,
ni kama anaona ni mawe anashindana nayo.
It's like they're fighting against stones.
Kamata huyo mtu.
Arrest, bring them here.
Falme zimezuia waombaji.
Principalities. I've stopped intercessors.
Falme zimezuia watumishi.
Principalities. I've stopped ministers.
Falme zimezuia wenye vipawa.
Principalities. I've stopped people with gifts.
Falme zimezuia matajiri, watu ambao wangesimama na ufalme wa Mungu.
Principalities. I've stopped the rich people. People can stand the kingdom of God.
Lakini falme zinapingana na uchumi wao, zinazuia vizazi vyao.
Principalities against the economy. They are stopping the generation.
Falme.
Principalities.
Unaona hii kesi?
You see the case going on.
Hii ni kuonyesha viwango vya vita.
To show you dimensions of war.
Viwango vya vita.
Dimensions of war.
Watu wanampenda Mungu.
I love God.
Saa zingine wanapenda kumtumikia Mungu.
People love to serve God.
Lakini wanashindana na falme.
But they are fighting against principalities.
Falme zinasema haiwezekani.
Principalities are saying it's impossible.
Nasema Awe ndani ya kanisa lakini asiende mahali.
They say no. Let him be in the church but doing nothing.
Awe mtumishi lakini awe maskini.
Let him be a minister but poor.
Awe mlokole lakini asiye na kitu, asiye hadi jina la Mungu wake litukanwe. Akishatukanwa Mungu wake tumemalizana na yeye. Falme zinampinga.
Let him be born again but his God be defiled because the principalities are against him.
Vita juu ya falme.
The war Against the principalities.
Vita.
The wars.
Na leo Bwana ana wivu na watu wake.
God has jealous his people.
Bwana ana wivu na watu wake.
God jealous his people.
Bwana ana wivu na watu wake.
Jealous his people.
Bwana ana wivu na watu wake.
Amen.
The first dimension of spiritual warfare.
Kiwango cha kwanza cha vita vya kiroho Ni falme.
Principalities. Holding men and women of power.
Likiwakamata wanaume na wanawake wenye nguvu.
Hold men and women of power.
Likiwakamata wanawake na wanaume wenye nguvu.
Spiritual giants are hoarded and are fighted with what we call spiritual principalities.
Majitu ya kiroho yanakamatwa, yanapigana na hawa falme.
Spiritual men of war.
Watu wa vita wa kiroho.
Giants.
Majitu ya kiroho.
But they are blocked with what we call principalities.
Lakini yanapingwa na kinachoita falme.
Falme zimezuia watu wasiwe na uzao.
Principalities are stopping people from having children.
Falme zimezuia watu wasipandishwe vyeo.
Principalities are stopping promotion.
Falme zimezuia watu wasishike mali.
Principalities are stopping people from getting riches.
Falme zimezuia watu wasibarikiwe.
They are stopping people from being blessed.
Falme zimefunga maombi ya watu wengi.
Principalities have tied the prayers of people.
Falme zimezuia maombi yasipenye.
Principalities have stopped the prayers.
Daniel alifunga siku 21.
Daniel fasted 21 days.
Lakini wakuu wa anga wa Uajemi, falme za Uajemi zilikaa kwenye lango lake, zikasema no, no, no.
But the people in the kingdom, the they stood in the gate. The prince of Persia said no.
There's no salvation in the land.
The prince of Persia said no, haiwezekani.
There's no salvation in the land.
Hakuna wokovu katika nchi.
Yeyote anayenifuatilia mahali popote alipo, Na falme zimekataa wokovu kwenye nyumba ya baba yako.
Whether follow me wherever you are. But deny salvation in the house of
Falme zimekataa wokovu hapo ofisini.
Denied salvation in your office.
Uko kwenye bonde la kukata maneno.
You are in the valley of decision.
Something is about to happen by fire.
Amen.
Hey!
Yes.
Hey!
Thank you, Jesus.
Hey! Bonde la kukata maneno.
The valley of decision.
Daudi akakutana na Goliati katikati ya bonde.
David meets Goliath at the valley.
Na sijui kama unajua Goligota ni mahali kichwa cha Goliati kilikatwa.
I don't know the place where the
Leo iko nguvu ya Goligota mahali hapa. Mimi sijui kama unajua maana ya Goligota.
I don't know if you know the meaning of Golgotha.
Principalities have been destroyed, men.
Falme zimekuwa zikiharibu watu.
Principalities have been destroyed churches.
Falme zimeharibu kanisa.
Mungu ametuinua kwa wakati kama huu katika ardhi ya Tanzania.
God rose a charm like this. Leo Tanzania.
Bwana ametuleta kwenye wakati kama huu kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Amen. Amen.
Saa imefika.
Amen.
Hey. Falme Falme zimezuia mashujaa.
Principalities. They stopped the giants.
Falme zimezuia vipawa.
Principalities. They stopped the gifts.
Falme zimeangusha makanisa Tanzania.
Principalities have cast down churches in Tanzania.
Falme zimenyang'anya watu neema walizonazo.
Principalities have done grace of people.
Falme.
Principalities.
Lakini sauti inatoka kutoka Dar es Salaam.
But the voice coming out when Dar es Salaam, the voice come out when Goba Center.
Sauti inatoka kutoka Goba Center ya kwamba falme za giza zinaenda kuharibiwa.
Amen. Amen.
Falme zimewafanya wenye akili waonekane mataira.
Principalities have made the intelligent to be looked like they're nothing.
Falme zimewafanya wenye nguvu wasijione kama ni kitu chochote.
Principalities have made it strong to become nothing.
Falme zimewafanya wenye akili waonekane wajinga.
Principalities have made the intelligent to be looked like stupid.
Falme zimewafanya wenye akili wakaonekana mataira.
Principalities have made the principalities.
Falme. Paulo anasema vita vyenu ni katika roho juu ya falme.
Paul said, you are wrestling against the principalities.
Unaweza ukazaa watoto wazuri tu,
You can have beautiful children.
wana akili, sio kwamba ni wajinga, lakini falme zimewafanya waonekane mandondocha, wakapata sifuri, na hautaamini hata ukimuuliza yeye mwenyewe hajui, lakini falme zimemfanya awe zero.
They are intelligent. No, they are stupid. But the principalities has made them to be seen nothing. And they get zero. Even if you ask them, they don't know. But that is principalities have made the intelligent children to become like nothing.
Unaweza ukawa na kitu kikubwa tu, una neema nzuri tu, saa zingine unaweza kuwa na jina kubwa na una neema kubwa kuliko watu wengine.
You can have something great. You have a beautiful grace. You can have a great name sometimes. You have great grace than other people.
Falme zikakufanya kuonekana kama mdudu,
But the principalities, they can make you look like an insect.
kama mdudu.
You can look like an insect.
Walipoenda kuipeleleza Kanaani, wakasema tumewakuta wana wa Nefili katikati yake,
When they want to spy, Canaan, they say, we have found the sons of Nephilim, and looked ourselves like grasshoppers.
na sisi tukajiona kama wadudu tu, tukajiona kana kwamba hatuna nguvu.
We look like we are powerless.
Falme uko kwenye bonde la kukata maneno.
Principalities. You are in the valley of decision.
Leo uamuzi utatoka.
Today, decision has to come out.
Nasema leo uamuzi utatoka.
Today, decision must come out.
Nasema leo uamuzi utatoka.
Today, decision must come out.
Inua mikono yako.
Lift your hands.
Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
najitakasa sasa
najitakasa sasa
na niko tayari kwa ajili ya vita.
na niko tayari kwa ajili ya vita.
Ninavaa diria ya haki kifuani,
Navaa diria ya haki kifuani,
navaa chepeo ya wokovu,
navaa chepeo ya wokovu,
nafunga miguu tayari
nafunga miguu tayari
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Najivika utayari wa kiroho.
Najivika utayari wa kiroho.
Kila madhabahu, kila roho, kila ufalme ambao umesimama kwenye maisha yangu siku ya leo, katika bonde hili la kukata maneno, ninaenda kinyume na kila madhabahu na kila roho zinazonionea, zinazonishika kwenye ulimwengu wa roho, zinazonipinga, zilizochora mpaka zikasema ya kwamba nitafika mpaka hapa, lakini sitavuka.
Kila madhabahu, kila roho, kila ufalme ambao umesimama kwenye maisha yangu siku ya leo, katika bonde hili la kukata maneno, ninakwenda kinyume na kila madhabahu na kila roho zinazonionea, zinazonishika kwenye ulimwengu wa roho, zinazonipinga, zilizochora mpaka, zimesema ya kwamba nitafika mpaka hapa, lakini sitavuka.
Kwa jina la Yesu, malango ya masaa haya nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu katika ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu. Malango ya masaa haya nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu katika ulimwengu wa roho.
Ewe adui, sitafuti ushindi kwako, nimeshashinda miaka 2000 iliyopita.
Ewe adui, sitafuti ushindi kwako, nimeshashinda miaka 2000 iliyopita.
Kwa jina la Yesu, chochote cha kwangu, uhalali wowote, madhabahu yoyote inayonifuatilia, inayonishika, inayonizuia, hali yoyote kwenye ulimwengu wa roho inayonipinga, kwa jina la Yesu ninaiharibu sasa.
Kwa jina la Yesu. Chochote cha kwako, uhalali wowote, madhabahu yoyote inayonifuatilia, inayonishika, inayonizuia, damu ya yote katika ulimwengu wa roho inayopinga, kwa jina la Yesu naiharibu sasa.
Ufalme wowote, majeshi ya pepo wabaya, falme, mamlaka, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, malango ya masaa haya ninaharibu madhabahu zao.
Ufalme wowote, majeshi ya pepo wabaya, falme, mamlaka, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, malango ya masaa haya ninaharibu madhabahu zao.
Ewe ufalme wa giza, kwa jina la Yesu, leo ni Pindua Na kupindua.
Ewe falme wa giza, kwa jina la Yesu, leo Na kupindua. Na kupindua.
Kwa jina la Yesu. Na kupindua kwa jina la Yesu. Fanya vita vya kiroho juu ya falme.
Rababababose telimaya.
Pindua hizo falme.
Pareketeli manoska palayama.
Pindua hizo falme.
Reketeli amaya.
Pindua hizo falme.
Rebosia mantalalabaya. Remano kopaleketelia. Ayana mama mama satala bakoria. Raima santele bakaya. Rabosia mantayama.
Endelea kuomba.
Oh, rabosia. Rekopaya manteleleba.
Ndio. Ndio.
Rakopaya manosketelia.
Hizo falme, falme za giza juu ya huduma, falme za giza juu ya familia, falme za giza.
Raboboseteleleba. Ramasetelelebakaya. Paria maya. Pareketelia. Kayana manosia.
Omba, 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 omba.
Parababoseteleba. Rikopai.
Hao wanaanguka, lete mbele.
Rekopai.
Pindua falme, pindua falme, falme za giza, falme za giza juu ya uzao wako, juu ya uchumi wako, juu ya familia yako.
Rekopai. Rekopai. Ya ya mama. Raboboya. Rababa. Rekopa. Ribo. Rababa.
Pindua hizo falme.
Rabosia. Aba. Rakopani liamanda. Sayeka pa. Orabobo sante. Palena mana. Ayeka panina manos kamparia. Reketelia.
Na kujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi ya Israeli, kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pray.
kwa jina la Yesu nakujia, kwa jina la Bwana wa majeshi ninakuangusha ewe falme za giza uliyekaa kwenye familia, uliyekaa kwenye uchumi, na kuangusha kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli. Yeye ni Mungu wa vita, yeye ni moto ulao. Kwa jina la Yesu ninaangusha kila falme zilizokaa zikapinga, zikapinga, na ziangusha leo. Anguka Babeli, umeanguka. Hizo falme zimeanguka, zimeanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, fanya vita wewe, fanya vita wewe, fanya vita wewe.
Nafanya vita kwa jinsi ya Roho, nafanya vita kwa jinsi ya Roho. Imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Hizo falme tunaziangusha kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mapingo yao, kila vizuizi vyao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tumia mamlaka yako, tumia mamlaka uliyopewa kwa jina la Yesu. Majeshi ya pepo wabaya, ufalme wa kuzimu ulioinuka kinyume na mimi, kinyume na uzao wangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na kazi yangu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uharibu.
Rabababa, kwa jina la Yesu, kila majeshi ya mapepo wabaya walioinuka kinyume na watoto wangu, kinyume na familia, kinyume na huduma, ninawaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.